Mtazamaji, hii ndiyo muonekano wa uwanja wa ndege wa Msalato jijini Dodoma unaojengwa, uwanja wa kimataifa utakaohudumia abiria milioni 32 kwa mwaka. Uwanja utakaokuwa wa kimataifa utakaowezesha ndege kutoka nchi zote duniani kutua Dodoma moja kwa moja kufika makao makuu ya nchi, ambapo Ikulu itakuwepo, wizara zote zitakuwepo na balozi za nchi zote zitakuwepo, huku marais wote na viongozi mbalimbali kutoka nchi zote duniani wakiitembelea Tanzania, basi wanafika makao makuu ya nchi, yaani Dodoma, na watatua katika uwanja huu wa Msalato, Dodoma International Airport. Tizama, huu ndiyo muonekano wa uwanja na hapa ni tunaelekea kwenye jengo la abiria. Unaweza kujiuliza ulichokiona nyuma kilikuwa ni nini? Ile inaitwa Control Tower. Traffic Control Tower ni sehemu ambayo ina jengo refu mithili ya mnara ambao kazi yake ni kuhakikisha wanaelewa ndege ipi inatoka, ipi inaondoka na hali ikoje ya hewa pia. Tizama, hapa ndiyo jengo la abiria. Jengo hili la abiria ndiko sehemu ambako abiria watakuwa wakikaa ili kuweza kusubiria ndege yao ifike. Unaweza kuona hivi ndivyo utakavyokuwa mwonekano wa uwanja wa ndege wa Dodoma wa kimataifa. Uwanja huu unaojengwa jijini Dodoma ili kukidhi mahitaji ya kuwa makao makuu ya nchi, yani capital city, una gharama ya takriban bilioni 600 na kampuni nne za China zitakazojenga zitasimamiwa na kampuni ya Sinohydro. Fedha itatoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, African Development Bank. Tizama kwa ndani uwanja ulivyo na utakavyokuwa, huku nikiendelea kukueleza sifa mbalimbali za uwanja na maelezo mbalimbali kuhusu uwanja huu. Hizi ni sehemu za ndani za kukaa abiria. Abiria watakuwa wakisubiri ndege, ndege ikifika wataingia katika hizi korido za njia hizi unazoziona kuelekea mwishoni ambako wataweza kuingia kwenye ndege moja kwa moja. Nadhani mtazamaji unajua ndege kubwa zinavyokuwa ndefu, kwa hivyo lazima wapande hapo juu ndipo waweze kuingia. Uwanja huu pia utakuwa na njia maalum ya kupita viongozi mbalimbali, yani presidential route. Hiyo itakuwa ni kwa ajili ya viongozi wakubwa wa nchi, lakini pia watu ambao ni VVIP. Kumbuka uwanja huu unajengwa ili kukidhi mahitaji ya makao makuu ya nchi, yani capital city. Inatarajiwa viongozi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani watakuwa wakiitembelea Tanzania. Kwa hivyo si kufikia tena Dar es Salaam kwa sababu makao makuu yamehama na kuwa Dodoma, watatakiwa kufikia Dodoma. Na kwa kulitambua hilo basi kumetengenezwa njia maalum. Ikitokea viongozi wameitembelea nchi hii, basi watakuwa na njia yao maalum ambayo watapita, wataingilia na kuondokea. Njia hiyo itakuwa na uhakika usalama kwa viongozi hawa na kuhakikishia kwamba wako salama. Unaweza kuona na mkeka umetandikwa, wakishuka basi ni moja kwa moja ni hivyo. Unaweza kuona hili ni eneo ambalo litakuwa ni la kiutawala la kuongoza uwanja wa ndege, yani majengo wa watu wanaosimamia huo uwanja wa ndege, yani eneo la administration kwa ajili ya huo uwanja wa ndege. Ikumbukwe uwanja huu ni mkubwa, utakuwa na runways mbili, yani njia mbili za kuruka na kutua ndege zenye upana wa mita 75 kila moja na urefu wa mita 4500, yani kilomita 4.5. Huo ni urefu wa njia za kupita ndege. Eneo la uwanja wa ndege ni kubwa lenye hekta 4500. Eneo hilo tayari raia au Watanzania zaidi ya 3368 wameshalipwa fedha takriban bilioni 15.2 kama fidia kupisha ujenzi wa uwanja huo eneo ambalo wameondoka. Uwanja huu unatarajiwa kukamilika mnamo mwaka 2024 Disemba. Uwanja ni mkubwa na utahudumia ndege mpaka 38 kwa mara moja zenye uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 500 kila moja, ndege kama Airbus pamoja na Boeing Dreamliner. Ukiondoa uwepo wa jengo refu lenye mnara wa kuongoza ndege, Pia kutakuwa na jengo lenye mitambo ya kuangalia hali ya hewa. Uwanja huu wa bilioni zaidi ya 600 utakuwa ni uwanja wa kimataifa yenye hadhi za kimataifa, yani International Airport. Tegemea ndege zote na mashirika yote ya ndege makubwa duniani kuanza kutumia uwanja huu ambao utakuwepo jijini Dodoma. Uwanja huu kwa mwanzo utaanza kuhudumia abiria milioni 1.5 kwa mwaka, lakini baada ya miaka mbeleni utaanza kuhudumia abiria zaidi ya milioni 32 kwa mwaka. Hii itafanya pia serikali yetu kuendelea kuwa na viwanja vya ndege zaidi. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini, anasema kwamba Tanzania ina viwanja vya ndege zaidi ya 435, wakati 194 pekee vikiwa vya serikali, viwanja zaidi ya 241 ni viwanja vya mashirika binafsi na taasisi binafsi. Hii inafanya viwanja vya ndege vya serikali kuwa vichache kuliko vya mashirika na taasisi binafsi. Kujengwa kwa uwanja huu kutafanya serikali iendelee kuwa na viwanja zaidi, lakini kutachochea maendeleo ya jiji la Dodoma, kwa sababu Dodoma itakuwa ndio sehemu ambayo mtu anaweza kuja na kupata ndege ya kwenda China moja kwa moja, Dubai moja kwa moja, Marekani moja kwa moja, Ufaransa moja kwa moja, Urusi moja kwa moja, Brazil moja kwa moja, Afrika ya Kusini moja kwa moja, India moja kwa moja, lakini pia kwenda mataifa yoyote ya Ulaya, Asia, Amerika pamoja na mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa kifupi, Dodoma sasa inaenda kubadilika na kung'ara. Wahehe tunasema Dodoma inogite, Dodoma inogile. Aise, ni hatari. Hebu tuachie maoni kuhusu uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa bilioni zaidi ya 600, uwanja utakaopokea ndege kubwa za mataifa za makampuni makubwa makubwa duniani.